Asifiwe.
Asante kwa heshima tafadhali. Tunatambua tuwape nafasi viongozi tafadhali.
Asante sana, asante sana, asante sana. Tunatambua uwepo wa ujio wa Mheshimiwa Edwin Sifuna, seneta wa jimbo la Nairobi, kiongozi wa Linda Mwananchi. Tumkaribishe kwa makofi Mheshimiwa Edwin Sifuna. Pia tunatambua uwepo na ujio wa Mheshimiwa gavana wa jimbo la Trans Nzoia, Mheshimiwa George Natembeya. Tumkaribishe kwa makofi Mheshimiwa Natembeya. Pia tunatambua ujio wa Mheshimiwa Irungu Kang'ata, gavana. Karibu sana Mheshimiwa Irungu Kang'ata, tumkaribishe kwa makofi. Tuna waheshimiwa wengi wa bunge na wajumbe kutoka kaunti mbalimbali ambao wameweza kuandamana na wageni kwa sababu ya kuja kwa msiba huu kumsindikiza mwenzetu, ndugu, rafiki na jamaa mwenda zake Eric Juma Wamboka. Kwa hivyo ninaomba tuwe na utulivu, maana kanisa lilikuwa linaendelea. Naomba tuwe na utulivu. Asante sana vijana wetu wa usalama kwa kazi nzuri ambayo mnafanya. Pia tunatambua uwepo wa Mheshimiwa Osotsi, seneta wa Vihiga, karibu sana na viongozi wengine wengi ambao wameshafika. Kwa hivyo naomba tuwe na utulivu tafadhali vijana, naomba tuwe na utulivu vijana, naomba tuwe na utulivu, maana kanisa lilikuwa linaendelea. Tafadhali vijana, naomba utulivu, tuweze kutulia. Wale ambao wanawasalimu viongozi, naomba tuwe na utulivu ili kanisa liweze kuendelea. Asante sana, asante sana kikundi cha itifaki, asante sana kikundi cha itifaki, naomba utulivu. Asante, naomba utulivu. Wapiga picha tujiweke katika sehemu ambayo inastahili. Tafadhali ndugu Martin, wapange wapiga picha jinsi inavyostahili, wawe katika sehemu moja. Asante sana, asante sana waendeshaji itifaki, tunasema asante, tunaomba utulivu sasa, watu waondoke mahali viongozi wapo ili tuweze kuendelea. Tafadhali naomba watu waondoke katika jukwaa la viongozi, tusonge kando ili viongozi wapate nafasi ya kumwona mchungaji ili kwamba tuweze kuendelea. Kwa hivyo naomba kwamba tuwe na utulivu. Pia tunatambua uwepo wa Mheshimiwa Zakaria Barasa ambaye ni mwaniaji ugavana katika jimbo la Trans Nzoia. Asante sana na karibu kufika Mheshimiwa Zakaria. Kwa hivyo naomba mfawidhi mwenza tuweze kuendelea, ukarejeshe kanisa ili tuweze kuendelea na neno. Tafadhali.
Asante. Ni marekebisho tu, Mheshimiwa Zakaria ni mwaniaji wa kiti cha ugavana Bungoma. Samahani ulimi wa ndugu yangu. Kwa hivyo kanisa niruhusu tafadhali, waombolezaji, mabibi na mabwana, tupatie kanisa nafasi, ni heshima ya mwenda zake Bwana Eric. Tafadhali. Kwa hivyo kanisa nirudishe nafasi kwenu, tuendelee na ibada. Asante.
Namshukuru Mungu wetu. Basi tuweze kusikia neno. Wakati tumekuwa tunaendelea, mheshimiwa aliingia, nilikuwa nazungumzia kuhusu mauti, ni kifo ambacho kimekuja kuchukua kila mtu anayeishi. Kifo si kitu ambacho kitaweza kuacha kila mtu. Tuko hapa tunaishi, lakini kifo kimetufuata. Kwa hivyo nataka niwaambie watu wa Mungu, ukiwa mahali hapa, elewa kwamba nyuma yako kuna kifo, nyuma yako kuna mauti, nyuma yako kuna kifo ambacho hakitaweza kuomba ruhusa. Kinapoamua kuja kwa mtu, lazima kitakuja. Na neno linasema mauti ilipoletwa imechukua kila sehemu, kila maisha ya mtu aliye hapa. Mauti imekuja kwa sababu ya kumaliza watu.
Mauti haitapewa ruhusa, hautaiomba ruhusa. Mauti inapoamua kuja kwa maisha ya mtu, inakuja kuchukua tu. Kwa hivyo ni mbaya, kifo si kitu kizuri. Mtumishi wa Mungu amesema ya kwamba kifo kimeletwa na mtu. Nataka nikwambie kuwa hapa kwamba mauti inakufuata. Nasema jambo hili ya kwamba kulikuwa na rafiki yangu mmoja ambaye alikuwa amekaa kwa boma yake, akaona rafiki mwingine anakuja, mtu mwingine sura kama ya mtu, sura mbaya, ni kama mtu, ni kama si mtu. Alipofika kwa boma akamwambia, mimi ninaitwa Kifo. Kwa hivyo huyu mtu akauliza, unatoka wapi? Akasema, usiniulize mahali natoka, lakini naitwa nani? Kifo. Huyu Kifo akakaribishwa kwa nyumba, akakaa kwa nyumba, akamwambia mwenye nyumba, nimekuja maana jana uliona wakizika mtu mahali fulani, sasa leo muse, lakini nimekuja kupasha habari kwamba anayefuata ni wewe. Angalia listi, wewe ni namba moja. Huyu mtu akawa na wasiwasi, akawa ukiona mwanamume aamue kupeana mke si rahisi. Kwa hivyo Kifo akasema sitaki, mimi nimekuja kupasha habari kwamba umebaki wewe unafuata. Huyu akaenda akaleta mtungi, Kifo akakunywa mpaka akachukua kitabu akasema, kumbe wewe ni mtu muungwana, nilikuwa nafikiria wewe si mkarimu, kumbe ni mkarimu. Sasa nilikuwa nianzie juu, sasa nitaanzia chini. Sasa kifo ni ya kila mtu. Bwana asifiwe. Mheshimiwa wakiingia, naona mheshimiwa Machimba ameingia, acha akaribishwe, nimalize. Mheshimiwa akaribishwe, nimalize. Haleluya, Bwana asifiwe. Tulie sasa, tulie sasa. Pale nafasi mheshimiwa akae. Sasa nimesema sasa, kifo inaposema ni wewe, ni wewe. Kifo hakitaangalia una sura mbaya ama mzuri. Kifo hakitaweza kuangalia wewe una mali ama hauna. Kifo hakitaweza kuangalia unatumia ndege, unatumia mguu, unatumia gari, unalala pia blanketi, wewe kuja kwako itakuja. Kifo lazima kwa kila mtu anayeishi hapa duniani. Hakitataka rushwa, hakitataka nini. Ikisema imekuja, akanitia nguvu tena katika mstari wa 20 akasema limbuko lao walio lao. Sasa Yesu alipofufuka ameshinda nguvu za kifo, ameshinda nguvu za mauti, ameshinda nguvu za kifo.
Ameshinda nguvu za mauti. Yule anayeingia ndani ya Yesu sasa atapona. Ndio nalinganisha na Ufunuo. Unaposoma Zaburi 90 mstari wa 10 inasema mwanadamu ana miaka 70 ya kuishi, kama utakuwa na nguvu miaka 80. Yako imefika 70 ama bado, wengine imebaki 3. Bwana asifiwe. Ufunuo akasema heri wafu ambao mali, uwe na mali, ukose mali, mauti imekungoja. Nimetangaza hiyo kwamba Yesu ni mshindi. Yesu amekuja. Yesu ni ngome ya mauti. Yesu ni piko la mauti. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ufunuo anasema na matendo yao itafuatana nao. Matendo ya mtu itamfuata. Matendo yako ukiwa mahali hapa, matendo yako ukiwa hapa umekaa, matendo yako itafuatana na wewe. Bwana apewe sifa. Wakati ambapo neno la Mungu linanenwa, wakati wa kumaliza yote yataambatana na wewe ukienda kwenye kiti cha hukumu. Bwana asifiwe. Biblia inasema wote mauti haina sura mzuri, mauti inachukua kila mtu. Bwana asifiwe. Nasikitika sana kifo. Kifo ni kibaya. Wetu wa kwanza walio wazuri sana. Kifo ni cha nani? Jiulize mahali ulipo hapa. Kifo ni cha nani? Nataka uangalie, utamsukumia kifo. Unaona nani akufe, wewe utabaki. Na matendo gani umefanya